Habari za wakati huu popote ulipo mpendwa mtazamaji wa Force News Tanzania, ukitufuatilia kupitia YouTube, Facebook na Instagram. Karibu katika kipindi cha dondoo za magazeti ambapo nitakusomea na kukuchambulia kurasa za mbele za magazeti ya leo kwa kina. Mimi ni Ngoni Sekahise nikikuletea matangazo haya moja kwa moja kupitia Force News Tanzania, na leo ni tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2026. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na mdhamini wetu wa sabuni ya Wakawaka yenye vitamin C na vitamin B6. Ngoja nikwambie kwa nini Wakawaka. Kwanza, ina vitamin C inayosaidia kuifanya ngozi iwe na nguvu na yenye mwanga wa asili. Pili, ina vitamin B6 inayolinda ngozi dhidi ya ukavu wa ngozi na pia husaidia kutibu magonjwa ya ngozi kama utangotango na pumu ya ngozi. Lakini pia nikwambie inafaa kwa familia nzima, watoto pamoja na watu wazima. Sabuni ya Wakawaka, ngozi safi, laini na yenye mvuto kila siku. Tuanze na gazeti Tanzania Leo. Dr. Samia ahesabu faida ya kazi zake. Uwekezaji bandari wa mjibu sasa ni uwekezaji juu ya uwekezaji. Wazalisha ziada bilioni 700 zaanza kujenga matangi ya mafuta. Uwezo wa shehena mafuta bandari Dar kuongezeka maradufu. Aanza kujihami na athari ya vita ya Iran, aagiza akiba ya kimkakati ya mafuta iimarishwe, asema mgogoro kisiasa duniani unapandisha bei. TPA kutumia trilioni 12.1 kuboresha bandari nchini. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania yaendelea kung'ara kimataifa vivutio vya utalii. Sangu asema vijana 6,000 kunufaika na fursa za ajira nje na nchi. Habari hii inapatikana kwa uzuri zaidi ukurasa wa pili wa gazeti hili, na ndivyo ninavyohitimisha na gazeti Tanzania Leo. Na hapa nimekamata gazeti Majira. Kichwa cha kwanza cha habari kinasema Rais Samia atoa maagizo manne ujenzi wa matenki ni ya kupokea mafuta bandari ya Dar, asema tutazihudumia kikamilifu nchi zisizo na bahari, asisitiza tutajiepusha na athari za kupanda bei ya mafuta. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili utaipata habari hii kwa uzuri zaidi. Apewa tano kwa kuipa kipaumbele sekta ya uchukuzi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili. RC Makongoro ataka uwazi usimamizi wa fedha za miradi. Habari hii unaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili. TAKUKURU Rukwa yadhibiti rushwa miradi ya bilioni 1.7. Israel yaendelea kuishambulia Iran. Habari hii unaipata ukurasa wa 19 wa gazeti Majira. Na ndivyo ninavyohitimisha na gazeti Majira. Na moja kwa moja nimekamata gazeti Mtanzania Leo. Mapinduzi ya sekta ya afya Mtwara. Manispaa ya Mikindani yajenga hospitali ya kisasa Mji Mwema. Mradi utakaogharimu bilioni 4.2 ukikamilika. Tayari wananchi wameanza kunufaika na huduma za afya. Hospitali hiyo imepunguza changamoto ya umbali wa kufuata huduma za afya, imeongeza upatikanaji wa matibabu bora ndani ya manispaa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Moi aanza kutoa huduma za kibobezi Mara. Wanawake Lindi kunufaika na Samia Ardhi Kliniki. Lakini vile vile hapa kuna habari picha inayoonyesha sehemu ya majengo ya hospitali ya halmashauri ya Mtwara Mikindani. Ndivyo ninavyohitimisha na gazeti Mtanzania Leo. Na sasa nimekamata gazeti Mwanahabari. Dr. Samia asema tutazihudumia kikamilifu nchi zisizo na bahari. Asema uwekezaji wa serikali katika miradi ya ujenzi wa matenki 15 ya kuhifadhia mafuta wenye thamani ya shilingi bilioni 678.6 ni hatua ya kimkakati inayolenga kuimarisha Tanzania kama kitovu cha biashara cha ukanda wa kimataifa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wairani wataka tuzungumze, wamechelewa sana, amesema Trump. Habari hii inapatikana pia ukurasa wa 3 wa gazeti hili. FCC yatangaza maadhimisho ya kimataifa ya siku ya mlaji duniani. Waziri Ndembeji akutana na taasisi za mafuta gesi kuimarisha ushirikiano wa kisekta. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Ndivyo ninavyohitimisha na gazeti Mwanahabari. Na sasa nimekamata gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Tanzania yajiimarisha sekta ya mafuta na gesi.
Dr. Samia asema kukamilika matanki 15 ya kuhifadhi mafuta ni hatua muhimu kuwa kitovu cha biashara hiyo. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali yaimarisha programu ya uanangezi. Habari hii unaipata pia ukurasa wa pili wa gazeti hili. AI ndiyo mwelekeo wa ajira kwa vijana, amesema Waziri Sangu. Sababu serikali kuwa na hisa chache kampuni za ndani. Serikali yaimarisha hifadhi ya mbegu ya asili kukuza kilimo ikolojia hai. Hivi ndivyo ninavyohitimisha na gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Na sasa moja kwa moja ninakamata gazeti Majira upande wa michezo. Yanga GSM wafungua milango ya soka nchini kubeba ndoto za watoto maskini wenye vipaji. Simba soka yapania kufanya kweli michezo ijayo. Nimemaliza gazeti Majira upande wa michezo, na hapa nimekamata gazeti Mwanahabari upande wa michezo. Fei Toto kukosa mechi mbili kuiwai Yanga. Mawakala watolea macho Kimlasa Cup. Kocha Yanga asema tusahau debt, tusonge mbele. Kibabage sasa kipenzi cha mashabiki Simba. Ronaldo akimbilia Madrid kisa vita Iran. Gazeti Mwanahabari ndivyo ninavyohitimisha upande wa michezo, na hapa nimekamata gazeti Mwanasport, gazeti la michezo hili. Yanga soka wasikieni Singida BF, Gueye amwibia Balka, TFF bodi ya ligi za toa dira, Stumai Abdallah usindikizaji ulivyogeuka fursa ya kupaisha kipaji, Ronaldo akimbia usiku Saudia. Habari hizi zote zinapatikana kwenye gazeti Mwanasport, na hivyo ndivyo ninavyohitimisha na magazeti, na hivi ndivyo ninavyohitimisha na kurasa za michezo pamoja na magazeti ya michezo hapa Tanzania. Na hizo ndizo zilikuwa habari zinazolindima katika siku ya leo. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe ukurasa wetu wa Force News Tanzania ili uendelee kupata habari motomoto kila siku. Nakumbuka kipindi hiki kimeletwa kwenu na sabuni ya Wakawaka yenye vitamin C na vitamin B6. Wakawaka, chaguo sahihi kwa ngozi yako. Mimi ni Ngonise Kahise, tukutane tena wakati mwingine.